Ninakukaribisha katika kipindi kile ambacho kipendacho, hasa kwa wale watu ambao wanafurahia sana kupata namna ambavyo wanaweza kutunza ubongo katika viungo ambavyo Mungu ametupatia na ambavyo tunapaswa kuvitunza kwa umakini mkubwa sana ni ubongo. Sina maana ya kwamba viungo vingine katika mwili havina haja ya kutunzwa, lakini hii ni sehemu nzuri sana ambayo inafanya kazi kubwa sana katika maisha yetu. Ubongo ndio ambao unachangia sehemu kubwa ya shughuli za kila siku katika mwili, katika maofisi na katika mambo mengi. Kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikivichunguza na kusoma mara kadhaa, nione ya kwamba wataalamu ambao wamefanya tafiti nyingi wanasema nini, hasa ni kwa nini kizazi cha leo kimekuwa na changamoto kubwa sana katika kuhimili changamoto za maisha za kila siku, nikiwa na maana ya kwamba msongo pamoja na aina zake. Hapa naongelea zaidi depression. Watu wengi siku hizi wamekuwa na changamoto, watu hawawezi kustahimili, na hii inajitokeza, tunaiona sana katika jinsi ambavyo watu wanakabili changamoto mbalimbali za maisha. Kuna vitu ambavyo tunaviona ni viashiria ya kwamba watu wameshindwa kustahimili mambo kama wazazi wetu wa zamani walivyokuwa wanastahimili mambo. Leo hii unaona ya kwamba kiwango cha watu ambao wanajiua kinaongezeka kila kukicha, lakini pia kiwango cha watu ambao wanawadhuru wengine kinaongezeka kila kukicha. Na hii inatupatia picha ya kwamba si kana kwamba matukio ambayo tunapambana nayo ni matukio mapya. Ukiangalia kihistoria ni matukio ambayo hata hao wazee wetu wa zamani walipambana nayo matukio kama hayo na mambo kama hayo, lakini uwezo wao wa kustahimili ulikuwa ni mkubwa kuliko wa kwetu. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiniletea maswali mengi sana, nikijiuliza kwamba shida iko wapi hasa. Baada ya kusoma watu kadhaa ambao wamefanya tafiti hizi, nipende kutambua wasomi wafuatao. Ni Daktari Uma Naidoo ambaye yeye amesoma katika chuo kikuu cha Harvard na ni mtaalamu wa lishe ya chakula. Lakini pia kuna Dr. Daniel Amen ambaye nimekuwa nikimsema sana mara kadhaa. Daniel Amen ni kati ya watu ambao wamefanya tafiti nyingi ambazo ninazikubali katika masuala ya saikolojia na afya ya akili kwa ujumla. Wako wengi sana, lakini kwa leo niwataje tu hawa wachache. Sababu kubwa ambayo inapelekea watu kushindwa kustahimili misongo ya maisha na changamoto za maisha ni kwamba tumebadili mfumo wa maisha yetu ya lishe kwa ujumla, na kwa sababu mfumo huu unabadilika hatua kwa hatua, ni ngumu kugundua kwa haraka, kwa sababu tunapobadilisha mfumo wa maisha tunarithisha watoto, na wale watoto nao wanakuja kuishi wakijua ndio mfumo wa maisha ambao upo, nao wanarithisha watoto wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kiasi kwamba kukishtukia kwamba kuna namna tumeshift, tumebadilika kutoka mfumo fulani kuingia mfumo mwingine ni ngumu hadi utafiti ufanyike, ndipo watu wanaanza kushtuka kwamba kuna kitu tumekiacha. Natoa tu mfano, watu wa rika langu mimi, kuna staili ya maisha ambayo tuliikuta hapo katikati, wazazi wetu wakiwa wanaishi hivyo, na sisi tukaichukua hiyo staili tukaishi nayo na tumerithisha watoto wetu, nao wanaendelea kuishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni mpaka tuanze kusoma tafiti za watu ambao wameshtuka kwamba ni kitu gani kinaendelea, ndipo tunaweza tukarudisha katika mstari. Kwa hiyo baadhi ya vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka sana sana katika maisha yako au kuvipunguza kwa kadri inavyowezekana ili kusaidia ubongo wako kudhibiti changamoto za maisha ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza ni vegetable oil. Vegetable oil nahitaja kwa ujumla wake, lakini hapa ninaongelea sana mafuta yatokanayo na baadhi ya mimea. Napenda kutumia neno baadhi ya mimea kwa sababu sio mimea yote ambayo ni mibaya. Mfano mafuta kama ya alizeti ambayo tumekuwa tukiyasema mara kadhaa ya kwamba hayafai, lakini ndiyo ambayo yanapigiwa debe sana. Si kana kwamba hayafai kabisa kabisa, lakini kwamba tumetumia kupitiliza. Tumetumia kupitiliza mafuta haya kwa sababu zifuatazo.
Wataalam na watafiti wengi hasa wa Harvard, chuo kikuu cha Harvard kule nchini Marekani, na hata shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO wanakiri ya kwamba kiwango cha fatty acid ambayo inaitwa omega 6 imekuwa ni nyingi katika miili yetu. Kwa kuwa mafuta haya yamekuwa ni mafuta rahisi kutumika na viwanda katika kutengeneza vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunajikuta ya kwamba utumiaji wa mafuta kama ya alizeti na jamii zake, nikiwa namaanisha kanola, nikiwa namaanisha mafuta ya mahindi, nikiwa namaanisha mafuta ya soya, nikiwa namaanisha mafuta ya mawese yaliyopitia viwandani, chunga sana sentensi yangu hiyo. Hayo yote kwa ujumla wake yamesababisha tuwe na kiwango kingi cha omega 6 fatty acid. Omega 6 ina faida yake kwa sababu inasaidia katika masuala ya kupambana na niseme na magonjwa kwa lugha rahisi, lakini wataalamu wanajua kwamba hii ni kuongeza kiwango cha inflammation au mcharuko. Sasa inapozidi ni hatari, yaani sawa na wewe na askari ambao hata kama hakuna vita wanapambana. Kwa hiyo hao askari ambao hata kama hakuna vita wanapambana wataanza kuumiza raia, wataumiza raia kwa sababu wanapambana na hakuna vita. Sasa hii ni hatari sana. Hivyo basi omega 6 imekuwa ni nyingi, ratio imekuwa ni ya juu sana. Kwa hiyo kuna wakati miili yetu inacharuka hata kwa kitu ambacho hakipo, hakuna sababu ya kucharuka kwa kitu hicho, na hivyo inasababisha mcharuko wa ubongo pia. Hizi ni inflammations, ikiwa na maana ya kwamba kwa kuwa imekuwa ni nyingi ukilinganisha na omega 3 ambayo inasaidia sana katika ubongo wetu, kwa hiyo kiwango cha omega 6 kimekuwa ni kingi. Kwa hiyo tunatakiwa tupunguze sana sana sana. Kama tungekuwa tunakula katika ratio nzuri, tusingelisema kwamba mafuta kama ya alizeti ni mabaya, tusingetumia hiyo sentence. Ni kwa sababu tumetumia kwa wingi na tumepitiliza, na ni kitu ambacho ni cha hatari sana. Kwa hiyo punguza kwa kadri unavyowezekana mafuta ya alizeti au vegetable oil ikiwa ni alizeti na jamii zake. Najua kwamba tuliambiwa kwamba ni mazuri kwa ajili ya moyo, lakini mcharuko huu hasa yakikaangwa ndio unaleta athari kwenye moyo pia. Soma tu uone tafiti nyingi ambazo zimefanyika, utagundua kwamba hiki ninachokisema ndivyo kilivyo. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo yanasababisha hasa yakikaangwa ni kuchakaza mishipa ya moyo, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo jaribu kupunguza au kuacha kabisa, kama ikiwezekana, ikiwa unapenda ubongo wako, ikiwa unapenda moyo wako, ikiwa unapenda afya yako. Wakati mwingine unaweza ukasema mbona tumeambiwa tutumie mbegu za alizeti na inaonekana kwamba ni nzuri. Vivyo hivyo hata mafuta ya alizeti tuliambiwa kwamba tutumie ni mazuri, lakini tukapitiliza. Kwa sasa hivi tumepitiliza, natakiwa tupunguze kwa asilimia kubwa. Lakini unapoongelea kuhusu mbegu za alizeti au unga wa alizeti, haiwezi kufanana na mtu ambaye anatumia mafuta ya alizeti. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Unapotumia unga wa alizeti unakuwa pia ni unga. Kwa hiyo pamoja na kwamba una mafuta ndani yake, lakini pia una fiber nyingi, zile nyuzi nyuzi ambazo zinakupunguzia, zinakupa uwezo wa kupunguza matumizi ya mafuta. Huwezi kutumia mafuta mengi, lakini yanapokamuliwa ni kwamba yale mashudu yanabeba zile fiber na vitu kama hivyo, na kuna vitu vingi ninaamini vinapotea kupitia ukamuaji. Na kumbuka nimesema kwamba ukiyakaanga ndipo unatengeneza sumu nyingi zaidi kwa ubongo wako. Kwa hiyo unasababisha mcharuko au inflammations ambazo si sahihi kuwa katika mwili wako, na itakusababisha ushindwe kudhibiti mambo ambayo yanatokea. Unajikuta unakuwa ni mtu wa msongo wa haraka, unajikuta ni mtu ambaye una hasira ambazo hazina sababu, unakosa uvumilivu. Ukichunguza kizazi hiki ni kizazi ambacho hakipendi kuenda kwa kina katika mambo, wanapenda hitimisho. Kwa hiyo hata kama ukiongea na mtu ukienda kwa kina anakuambia hitimisho, unataka kusema nini sasa? Ni kwa sababu ubongo wake hauwezi kustahimili kwenda kwa kina ili kufanya analysis au upembuzi yakinifu. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo unakuta kwamba swala la lishe na ubongo linaathiri mfumo wa maisha kwa ujumla wake, kwa ujumla wake. Sio jambo dogo kama watu wanavyolichukulia sasa hivi, lakini linaathiri mfumo wa maisha kwa ujumla. Unapoenda kwa mfano kwa wafanya maamuzi kama wabunge wetu ambao tunatarajia waende bungeni wafanye maamuzi mazito kwa ajili ya mustakabali wa taifa, lakini ukitazama lishe ambazo wanatumia ndio hizo, na hao ndio tunatarajia wafanye maamuzi kwa niaba yetu. Kwa Kwa hiyo vitu kama hivi kama wakivijua na wakaanza kuviepuka, tutakuwa na watu ambao wanatuwakilisha vizuri, wanafikiri vizuri, wanafanya analysis vizuri na mambo yanaenda sawa sawa. Kitu cha pili ambacho ni cha kuepuka sana ni kitaje katika chini tu ya vegetable oil ni mafuta kama ya Blue Band. Mafuta ya Blue Band ni hatari kwa ubongo wako kwa sababu yale pia ni mafuta ya mimea, vegetable oil, ambayo yamefanywa kuwa magumu kwa kupitia mfumo wa kiwanda. Kwa hiyo nayo pia ni hatari sana kwa ajili ya afya yako. Tena hapo ukichanganya na mkate ndipo unatengeneza sumu labda mara mbili yake au niseme hata mara 10 ikiwezekana. Kwa sababu mkate wenyewe kama ulivyo nao pia umepitia hatua nyingi za viwandani, ni carbohydrate kwa kiwango cha juu, ni wanga iliyozidi, lakini pia ni wanga iliyovuliwa nguo, imetolewa zile fiber zake, kwa hiyo inakuwa mbaya zaidi, inakuwa mbaya zaidi. Ikiwa wanga tu ambayo imevalishwa nguo ina fiber, ikizidishwa katika mwili inaleta madhara. Sembuse ambayo imevuliwa nguo, hizo fiber zake iliyokobolewa ni hatari zaidi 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 zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuepuka. Lakini pia pombe ni kitu cha kuepuka, kinasababisha mtu ashindwe kustahimili msongo wa maisha kwa ujumla. Unapotumia pombe, alcohol kwa ujumla wake tu, yani kile kiwango cha kilevi kinaathiri pia ini lako, kinaathiri homoni zako na kinaathiri ubongo wako. Kwa hiyo kwa ujumla wake unavyoendelea kutumia mara kwa mara, ubongo huu unaendelea kuathiri kidogo kidogo, na unajikuta kwamba hapo katikati unashindwa kustahimili mikiki ya maisha. Ni mara kadhaa tumesikia matukio ya watu ambao wamepigana risasi wakiwa baa, lakini hata wengine wamerudi nyumbani wakafanya mambo yasiyofaa. Kuna mtu anaweza kuambia, bwana, mimi nikinywa pombe yangu naenda ndani napumzika. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu, hata kama unakwenda kupumzika, lakini kuna madhara ambayo unaweza ukayapata siku hadi siku kwa kadri unavyoendelea kutumia pombe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapenda ubongo wake ni vizuri ukajizoeza kuishi bila pombe, ukawa na uwezo wa kustahimili mambo ya maisha bila pombe, na inakuwa ni vizuri zaidi. Niongelee habari ya vyakula vya viwandani kwa ujumla wake. Chakula chochote ambacho kimepitia kiwandani kimekusudiwa kitumike kwa dharura, hakijakusudiwa kitumike kama chakula cha kila siku. Sasa watu wanafikiri kutumia chakula cha vya viwandani ni sehemu ya ustaarabu, lakini vyakula vya viwandani kwa ujumla wake, haijalishi ni chakula gani, hata kama unakiita ni kizuri, lakini kimepitia kiwandani, asilimia kubwa vinawekwa, kwanza ni vinaongezwa sukari ambayo ni mbaya, na sukari iliyopitia kiwandani au iliyovuliwa nguo, nitumie hiyo lugha, iliyotolewa zile fiber zake, inaingia katika mfumo wa mwili kwa haraka sana, na kitendo hiki kinasababisha pia kuongeza kiwango cha sukari katika ubongo wako ambao haitakiwi, si katika ubongo tu, lakini katika mwili kwa ujumla. Na sukari hii inabadilika na kuwa mafuta, na inapokuwa mafuta inakuongezea vitu ambavyo ni vibaya, na unaweza ukapata kisukari kwa sababu ya insulin inamwaga kwa wingi ili kuweza kuzuia ile sukari na kuibadilisha pia kwa mafuta ili isilete madhara katika mwili wako. Na wakati fulani mwili unapokuwa unapata sukari kwa wingi na unajaribu kudhibiti, ndipo unafika katika hatua ambayo tuna kitaalamu, wataalamu wa masuala ya afya wanaita insulin resistance. Ina maana kwamba mwili unakataa kuzalisha insulin ili kudhibiti sukari iliyoingia, ndipo unakuwa na kiwango cha sukari kikubwa katika damu yako na wakati mwingine katika ubongo wako. Wataalamu katika miaka hivi karibuni, nadhani kama sijakosea ni miaka ya 95 kwenda mbele, wameanza kugundua aina ya tatu ya kisukari ambayo ni ya ubongo. Na hii ilikuwa hapo mwanzo ilikuwa haijulikani kama ni aina ya kisukari ya tatu. Wamekuwa wakiiita kwa sababu kuna aina ya kwanza, kuna aina ya pili na aina ya tatu. Aina ya kwanza ya kisukari ni ile ambayo mtu anazaliwa nayo, anakuwa na tatizo la kisukari la kuzaliwa nalo na linapata watu wachache. Aina ya pili ni type 2 ambayo mtu anaipata kwa sababu ya mfumo wa maisha, kutokufanya mazoezi, kula vyakula ambavyo vinaleta kisukari kama sukari yenyewe, kama vyakula vya wanga na aina zake. Lakini aina ya tatu ya kisukari ni hii ambayo inashambulia upande wa ubongo wako na inakuja katika mfumo wa magonjwa kama dementia na Alzheimer. Ni magonjwa ambayo yakimpata mtu anakuwa msahaulifu. Kwa mfano, tulikuwa tumezoea kwamba hapo mwanzoni anapata wazee sana.
Ni usahaulifu mkubwa, matendo yasiyofaa. Unaweza ukashangaa kama ni mzee wako unaishi naye amekuwa na umri mkubwa, moja ya vitu ambavyo anakuwa navyo, anaweza akashindwa hata kujua muda gani wa kwenda choo au choo kiko wapi. Anaweza kaenda choo hapo hapo alipo, anasahau majina ya watoto wake, anasahau njia, anapotea na vitu kama hivyo. Ni aina ya tatu ya kisukari kwa utafiti wa hivi karibuni. Najua hata wanafunzi wa udaktari ambao wananisikiliza wanaweza wakashangaa kwamba mbona jambo hili huenda tujajifunza katika syllabus, lakini ukiingia katika tafiti za hivi karibuni utagundua kwamba dementia na Alzheimer sasa hivi imeanza kutambuliwa kama aina ya tatu ya kisukari. Kwa hiyo vyakula vyote ambavyo vinaweza kupandisha kiwango cha sukari katika mwili wako ni hatari kwa ubongo wako, unatakiwa uviepuke kwa kadri unavyoweza. Kwa epuka vyakula vya viwandani kwa ujumla wake. Vitumie kwa dharura, kwa pale ambapo itahitajika kutumika kama dharura, lakini usifanye kuwa sehemu ya maisha yako. Penda kula vyakula ambavyo vimepikwa nyumbani kwako au ni vyakula halisi kwa ujumla wake. Epuka vyakula vyenye sukari nyingi kama soda, juice za viwandani, na wakati mwingine huwa nawaambia watu hata juice za kutengeneza nyumbani. Penda kula tunda kama tunda, itakusaidia sana katika maisha yako. Na kingine ambacho ninapenda sana kukisemea katika masuala ya ubongo hasa kwa upande wa vyakula ni samaki. Samaki tumetaja kama ni chakula kizuri kwa sababu ya omega 3. Ni kweli kabisa. Samaki kwa jamii zake ni nzuri sana kwa ajili ya omega 3, ambayo omega 3 ni kirutubisho au ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya ubongo wako na kufanya ubongo wako kuwa smart. Ni vizuri sana sana sana. Lakini changamoto tulionayo katika kizazi hiki kuhusiana na samaki ni kwamba samaki nyingi zina sumu. Zina sumu kwa sababu ya sumu ambayo inamwagwa katika bahari na katika maziwa. Hapa Tanzania tulishuhudia tu hivi karibuni kuna kamati ya bunge ilitumwa na kufanya uchunguzi juu ya uchafu ambao unaonekana katika ziwa Victoria, na ripoti yake ambayo ileta utata, sijajua kwamba imeishia wapi, lakini ni kweli ya kwamba kumekuwa na uchafuzi mwingi wa mazingira ambao unafanya samaki nayo pia isiwe ni chakula salama sana kwa kizazi hiki. Kunakuwa na mercury ambazo zinatumika pia kusafishia baadhi ya madini katika usafishaji. Kwa mercury inaingia kwenye maji na baadaye unakuta kwamba watu wanatumia. Kwa hiyo ukitumia samaki ambazo zimechafuliwa na mazingira, hasa zikiwa na mercury, ni athari kwa ubongo wako sana, na kuna vitu vingi viko hapo ambavyo vinaweza vikasababisha sio mercury peke yake, lakini hata baadhi ya vyuma ambavyo vinakuwa katika samaki vinaweza kuleta shida. Kwa hiyo samaki ambao wanapatikana katika mazingira ya porini pale ambapo hakuna uchafuzi wa mazingira wanaweza wakawa bora, au ukitumia mafuta ya samaki omega 3 ambayo pia imesafishwa na kuondolewa mercury, inaweza ikawa ni nzuri sana kwako. Hapo baadaye pia nitaongea vyakula ambavyo vinasaidia ili kuondoa matakataka hayo katika mwili wako ili uanze kuvitumia kwa ajili ya faida yako. Lakini aina nyingine ya vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka ni tunaita ni utamu wa sukari bandia, wanaita artificial sweeteners. Artificial sweeteners au sukari bandia ni sukari ambayo wanatumia sana watu wenye matatizo ya kisukari. Watu wanapenda kutumia ile artificial sweeteners, ni nzuri, lakini utafiti umeonyesha, hasa utafiti uliofanyika mwaka wa 2018 uliweza kuonyesha na kuthibitisha ya kwamba hizo artificial sweeteners au sukari za bandia zimechangia sana msongo wa mawazo kutokana na vitu ambavyo vinawekwa humo ndani, lakini pia inadanganya mwili ya kwamba sukari inaingia. Kwa hiyo mwili unajiandaa ukijua kwamba ni sukari, lakini mwisho inagundua kwamba sio kitu chenyewe, sio sukari kama sukari, na hivyo kuongeza mcharuko. Lakini kuna vitu vimewekwa humo ndani, chemical ambazo ziko hapo sio salama kwa ajili ya ubongo na afya yako. Vyakula vya gluten. Vyakula vya gluten ni kama gluten ni aina ya kitu ambacho kinapatikana katika vyakula kama ngano, ugali. Mimi huwa napenda kuita kwamba ni gundi, kwa sababu ile unayoona gluten Ni kama gundi, ndio inasababisha ngano ivutike, ndio inasababisha ugali pia uwe unanata vizuri. Ile ni gluten. Gluten, kuna watu ambao wanakuambia mimi sina shida na gluten. Ni kweli kuna watu wakitumia gluten hawana shida, na watu ambao wanapata shida sana ya gluten tunawaita kwamba ni watu ambao wanakuwa sensitive na gluten, wana magonjwa yao. Lakini pia imeonekana kwamba hata kama wewe sio sensitive kwa gluten, unatakiwa upunguze vyakula vya gluten kwa ajili ya mwili wako, kwa sababu pia gluten inasababisha mwili uweze kucharuka. Walijaribu kufanya tafiti hizi mwaka wa 2018 katika utafiti wa watu kama 13 hivi, wakajaribu kuwachunguza ambao walikuwa wanatumia vyakula vya gluten, wakaona kwamba walikuwa na uwezo mdogo sana wa kustahimili misongo, na walipoondolewa katika vyakula vya gluten wakaonekana wana uwezo mkubwa wa kustahimili misongo, hata wale ambao walikuwa hawajaonyesha kwamba wana shida ya gluten. Kwa hiyo ni vizuri kupunguza kwa kadri unavyoweza kwa kula vyakula mbadala ambavyo vinaweza kusaidia. Viko vyakula ambavyo vinaweza kuwa mbadala katika hivyo ambavyo vina gluten ndogo, ambavyo vimesaidia watu walio wengi, kama vile nafaka inaitwa quinoa imekuwa ni nzuri sana kwa sababu ina gluten ndogo. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda ndizi, kuna ndizi ambayo inaitwa buro banana, ni nzuri sana, ni nzuri sana. Buro banana, kwetu kule Upareni wana jina lao wanaita mangazija, hiyo ndio jina lake ambalo wanaita. Lakini nimekuta kule Arusha, nadhani hata kwetu pia Upareni imetumika hili jina wanaita makojozi. Haya ni aina fulani ya ndizi ambayo ni nzuri sana, imeonekana kwamba ina gluten ndogo, uji wake ni mzuri na mambo mengi sana ambayo siku nyingine nitakuja kuyaongelea. Lakini pia kuna ndizi aina ya kitarasa, unaipata kule Arusha. Arusha pia ipo na kule kwenye milima ya Upare ipo. Ninaamini hata watu wa Singida, no, watu wa Iringa wakiona inavyofanana wanaweza wakaiona kule kwao ipo. Lakini aina ndizi ambayo jamii imekuwa kama vile inaziachaacha hivi, zinaonekana kuwa nzuri ukitumia unga wake huu. Kuna namna ambavyo inavumbikwa, ikitengenezwa vizuri inakuwa ni nzuri sana, uji wake ni mzuri, na hata mimi nimekuwa nikitumia, ni kati ya vyakula ambavyo ninapenda kuvitumia. Lakini pia ongezeko la matumizi ya madawa katika mimea yetu kwa ujumla wake imekuwa ikisababisha kiwango chetu cha kustahimili misongo kiwe ni kidogo sana. Sasa baada ya kuongea haya, ni vyakula gani ambavyo unaweza ukasema kwamba vinaweza kutusaidia kuweza kudhibiti shida kama hizi? Cha kwanza kabisa ni vyakula ambavyo tunaviita probiotics. Probiotics ni vyakula ambavyo vinalisha bakteria rafiki. Kuna uhusiano mkubwa kati ya tumbo, moyo na ubongo. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuviangalia. Napoongelea tumbo, ninaongelea habari ya gut. Kwa hiyo kabla chakula hakijafika kwenye ubongo ili kiweze kusaidia katika ubongo wako, kinapitia katika hatua ya tumboni, ambako hapo kuna mchakato mkubwa unaoendelea. Panatengenezwa pia neurotransmitters ambazo zinatengenezwa hapo, homoni zinatengenezwa hapo. Kuna vitu vingi sana vinatengenezwa hapo katika gut. Sasa unakuta kwamba vyakula ambavyo nimevitaja kule vinaua wale bakteria rafiki ambao wanahusika katika mchakato wa kutengeneza chakula. Kwa hiyo ukitumia vyakula ambavyo ni probiotic, yaani vyakula ambavyo vinawalisha wale wadudu marafiki zetu, inakusaidia sana kutengeneza ubongo wako vizuri, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavitumia katika ubongo vinatengenezwa katika gut au tumbo. Probiotics ni vitu kama nini? Unaweza ukatumia probiotics kama supplements ambazo zinatolewa baadhi na baadhi ya viwanda, au nikiwa namaanisha makampuni ya supplements yana probiotics ambazo zinaweza kusaidia. Lakini pia unaweza ukatumia maziwa ya mtindi ikiwa unapenda, yanaweza kusaidia sana, ila kula kwa kiasi na yawe yale ambayo umetengeneza mwenyewe nyumbani, yawe yanatokana na ng'ombe wa kienyeji ambao wanakula majani, sio hawa ambao wanachoma sindano kila kukicha, na mtu anaweza akakupatia maziwa ambayo huenda hata wakati ule amekamua ng'ombe ilikuwa ni wakati ambapo ng'ombe yule huenda alikuwa amechomwa sindano. Na kuna wakati fulani Watu wa Tanga nadhani, wa Tanga au Pwani wanatengeneza kitu kinaitwa achari, ambapo anaweza akachukua maembe ambayo hayajaiva vizuri, yanawekwa, yanakaa baada ya muda fulani kama vile yanachacha kidogo, alafu wanayatumia. Wanaweza kuweka na pilipili na vitu kama hivyo. Inasaidia sana ile kuwalisha wale bakteria wetu ambao ndio marafiki zetu. Lakini pia utumie sana matunda yenye vitamini C. Vitamini C kwa sababu vitamini C inaondoa sumu nyingi sana mwilini. Nikisema sumu nyingi mwilini naongelea antioxidants. Hii ni antioxidants. Zile free radicals ambazo tunazipata kwa sababu ya kula vyakula ambavyo vina sumu nyingi, tunavuta sumu kwa hewa, vipodozi, magari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapotumia vyakula vyenye vitamini C kwa wingi vinakusaidia sana kuondoa hizo free radicals au uchafu ambao unaweza ukaharibu seli yako, seli za mwili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia vyakula vyenye vitamini C. Tumezoea vyakula vyenye vitamini C kama machungwa, malimau na vitu kama hivyo. Lakini hivi karibuni katika usomaji wangu nilikuwa naangalia vitu vingi vyenye faida katika ubongo, nilikuja kushangaa sana ya kwamba pilipili hoho ile yenye rangi nyekundu au ya njano ina vitamini C nyingi kuliko hata chungwa. Nimeshangaa sana. Kwa hiyo pendelea vyakula vyenye rangi rangi kama hizo pilipili hoho nyekundu, kuna zile za njano, zitumie, zinakuongezea vitamini C kwa wingi. Lakini pia uwe unapenda sana kutumia vyakula vyenye magnesium kwa wingi. Wakati wa corona tumejifunza kwamba ni vizuri kuweka kinga za mwili kuwa juu, na moja ya vyakula ambavyo tulikuwa tunaambiwa tutumie sana ni vyakula vya magnesium na zinc kwa ajili ya kujenga kinga. Kwa hiyo parachichi ni kati ya vitu vizuri sana, ina omega 3 lakini pia ina magnesium. Kuna wakati nafikiri nitaongelea parachichi kwa kina ili uweze kupata vizuri, lakini vyakula vyenye zinc ni vizuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Hapa nikiwa ninaongelea vyakula kama mbegu za maboga, korosho, maharage kwa kiwango kidogo, lakini maharage yale ya kijani nikiwa namaanisha kwamba tunapenda kuita French beans ni nzuri pia, lakini njegere kwa kiasi ni vizuri, lakini unaweza pia ukaongeza vitu vyenye vitamini kama thiamine ambayo ni black beans, maharage meusi, blackberry, cauliflower kama hizo unaweza ukaziongezea zikawa vizuri. Lakini kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu, kila wakati ninaongea habari zake, ni vyakula vyenye vitamini B6 ambavyo ni vizuri kwa ubongo wako. Hii ikiwa ni mayai ya kienyeji ya kuku ambao wanaachiwa na kula vyakula wenyewe na ambao wanakula pia wadudu kama panzi na nini ili kuongeza omega 3 katika miili. Mayai yale ambao ukipasua ndani yana njano nzuri sana. Msimu wa mayai ya kanga Dodoma nina enjoy sana, lakini kama hakuna basi natumia hata ya kuku wa kienyeji wanaoachwa na kula wenyewe, sio wale ambao wanafungiwa ndani. Lakini pia vitamini B12 ni nzuri sana ambayo utaipata pia katika maziwa mtindi ambayo nimekwisha kuyataja hapo katikati, na utapata pia kwa samaki ambao ni samaki ambao wametengenezwa vizuri au wamekuzwa vizuri katika mazingira ambayo hayana hizo kemikali mbaya kama vile ambao nimekwisha kuzitaja hapo mwanzoni ambazo zinaathiri, inaweza kusaidia. Vitamini D. Vitamini D ni nzuri sana kwa ubongo wako, kwa hiyo hakikisha kwamba unapata mwanga wa jua. Watu wa Afrika hii sio ishu yao kubwa sana, walioko maeneo ya baridi ndio ambao wana changamoto kama hizi, lakini tumia uyoga. Watu wa Iringa, ndugu zangu wa Iringa kule nao wanaelewa hii vizuri, kula uyoga wakati wa msimu wake. Lakini pia dagaa kwa wale ambao wapo katika mazingira ambayo unajua kabisa hujapata dagaa wale ambao wameathiriwa na mercury, kitu kama hicho ni ambao ni hatari. Kupata dagaa wazuri ni vizuri sana. Alafu kile kiini cha njano cha yai ambacho nimekwisha kukitaja kina vitamini D pia.
Lakini vitamini E ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako ambao utaipata kwa almond, utapata kwa spinach, na vitu kama hivyo. Hivi vyote ni baadhi ya vitu, lakini viko vingi ambavyo vinaweza kukusaidia sana wewe ambao unapenda kuutunza ubongo wako. Kabla sijamaliza kipindi cha leo, niongelee kidogo kuhusu parachichi. Kwa nini mara kadhaa nimekuwa nikisema parachichi ni zuri sana kwa ajili ya afya yako na ubongo wako kwa ujumla. Kumbuka hapa ninachoongelea ni zaidi ni afya ya ubongo wako. Pale mwanzoni wakati nataja vyakula vizuri, nilipotaja parachichi nilikuambia kwamba parachichi ni zuri kwa sababu lina omega 3. Omega 3 ambayo tunahitaji kwa ajili ya bongo zetu ni nzuri sana, lakini lina fiber. Parachichi ina magnesium, parachichi ina vitamin C, parachichi ina vitamin E. Zote hizi ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Parachichi lina potassium, parachichi lina vitamini B2, vitamini B3, vitamini B5, vitamini B6. Parachichi lina copper, parachichi lina antioxidants nyingi ambazo siwezi kutaja siku hii ya leo. Ukishaelewa hivi ndipo utajua kwamba parachichi ni tunda ambalo hutakiwi kulikosa angalau kwa siku au hata kwa wiki mara tatu. Itakuwa ni vizuri sana usikose tunda hili zuri katika maisha yako. Mungu akubariki sana unapoamua kuutunza ubongo wako, unapoamua kufanya mazoezi, angalau kutembea mara moja, sali moja kwa siku. Fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Wewe ni wa thamani, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Mungu amekutengeneza kwa namna ya kutisha. Ikiwa magari yaliyotengenezwa na binadamu tunayathamini na kuyatunza, je, mwili ambao umeumbwa na Mungu mwenyewe na hakuna kiwanda kinachoweza kufiatua mwili isipokuwa muujiza wa Mungu unaofanyika katika tumbo la mwanamke ambalo hakuna mwanasayansi anayeweza kueleza vizuri nini kinachoendelea. Kwa nini DNA icommand kila kitu na uumbaji wa macho na kila kitu. Mungu ni wa ajabu. Mungu akubariki unapotunza mwili, unapotunza ubongo wako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako, asante kwa mafunuo haya. Tunapoyafanyia kazi katika maisha, yakawe ni baraka na faida kwetu, lakini pia na kwa jamii. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.